Nafikiri sasa ni zamu ya watu wa Lexington. Niko na mchungaji kutoka Lexington, Kentucky, na amekuja mahususi kabisa kwa ajili ya kuja kumchukua mtumishi wa Mungu Daniel Mgogo. Lexington, are you ready kwa Daniel Mgogo? Na promise watu wa Louisville tumeenjoy, tumenenepa mpaka suti hazituenei kutokana na neno lilivyokuwa zuri. Hivyo basi na wewe mkaji wa Lexington, Kentucky, Pastor atakwenda kutuambia tunakutana naye wapi na sehemu gani. Karibu.
Bwana asifiwe. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo ametuneemia kutuletea mtumishi wa Mungu Daniel Mgogo hapa Marekani. Kwanza kabla sijasema wapi ambapo atakwenda kutoka hapa, mtumishi wa Mungu nilianza kuongea naye kitambo. Na kwenye simu kabisa tunaongea kwa ajili ya huduma, na nikafanya mpango ili haje hapa Marekani. Lakini Mungu hakupenda. Tujitahidi kama wanadamu, lakini mambo ya corona ilisababisha, na kwa kweli kama wanadamu, mchungaji, tuliumia sana.
Mimi ndio zaidi.
Tuliumia zaidi
Ndio maana wakati nafasi imepatikana ya kuja Marekani, nikamwambia Pastor Clement, mchungaji wa kwanza. Yes, kwa sababu wewe fikiria mtu unarudia airport, umebeba mabegi na kila kitu, alafu anakuambia vipimo vya corona haviko sawa. Yaani watu walikuwa wanapima corona walikuwa hata hawapimi. Yaani wakiona unamapigia simu, jamani vipi majibu, utatusumbua. Wanayakopi yale, wana punch kwamba rudia baada ya siku 7 ili kupunguza usumbufu.
Asante. Ndio.
Niliumia sana.
Mzee, kwa hiyo sasa tuambie sasa tunafanyaje ili tufike kwenye location kwa watu kutoka sehemu mbalimbali.
kabisa.
Najua Lexington ni kubwa kama Louis.
Ndio, Lexington ni kubwa, na kwa kweli kwanza niseme Lexington tuna bahati ya kipekee kumpata mchungaji Daniel Mgogo kuwa live Lexington. Hii itakuwa ni mara ya kwanza tangu historia ya Marekani kuumbwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mchungaji atatoka hapa Louisville atajielekeza Lexington. Tutakuwa naye pale muda wa wiki nzima. Lakini sio eti atakuwa anazurura zurura, ana mahali ambapo watu tutapenda waje kwa wingi ili wasikie kila ambacho Mungu ameweka ndani yake. Hiyo mahali ni kanisa la Revival Christian Church of the Nazarene. Na address yenyewe, najua mara nyingi vitu ni vingi kichwani. Ndio, address ni 1142 Kaywood Drive is iko Lexington, Kentucky 40504. Na namba yangu ya simu ni 407-536-1580. Na programu za ibada zitakuwa kama ifuatavyo, kwa sababu tuna kiu na tuna njaa. Hivyo tumepanga programu kama ifuatavyo. Siku ya Ijumaa, kuanza siku ya Ijumaa itakuwa ni tarehe 14 za mwezi huu wa 10, ambapo tutaanza saa 8 kamili mpaka saa 12 jioni. Hiyo ni semina ya watumishi. Mara nyingi tumependelea hili jambo kwa sababu wengi tumepewa huduma, Mungu ametuita, lakini kuna mambo mengine ambayo tunahitaji kuyapata. Mchungaji alihubiri, alisema neno moja kusema kuwa ninawapongeza sana wachungaji hapa Marekani kwa sababu kutunza hawa binadamu ambao Mungu mwenyewe aliowaumba alikwenda kusema kwa nini nilifanya hivi, sio jambo rahisi. Kwa hiyo linahitaji moyo. Kwa sababu hiyo moyo unatoka kwenye neno la Mungu. Ndio maana tumeona kuwa tuweze kukusanyisha watumishi wa Mungu, sio tu wachungaji, watumishi wote, ili mtumishi wa Mungu kila ambacho Mungu ameweka ndani yake afunze watumishi wa Mungu kwa kututia moyo, kwa kutujenga, kwa kutuimarisha kwa hii kazi ambayo tunayoifanya. Hivyo tunawaalika watumishi wote. Alafu Jumamosi tarehe 15 kuanza tuna vipindi viwili ambavyo hii inaangalia zaidi vijana, kwa sababu tumeandaa kuwa semina kwa vijana na ina vipindi viwili. Kipindi cha kwanza kinaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Tutakuwa na muda wa lunch wa muda wa saa 1 dakika 20. Alafu saa 7 Na dakika 20 tunaingia tena kwa kipindi cha pili mpaka saa 12 jioni. Hiyo ni kwa ajili ya vijana.
Na ni siku ya Jumamosi.
Ni Jumamosi, Saturday. Hivyo tunawaalika vijana wote waje kuchota, waje kusikia Mungu anataka nini kwa ajili yao. Na Jumapili ambayo ni tarehe 16, hivyo tuna ibada la watu wote ambalo linaanza saa 7 kamili mpaka saa 11 jioni. Hilo tunaombwa watu wote tuwe pale. Hiyo ndio programu ambayo tuko nayo kwa ajili ya mgeni wetu ambaye tulikuwa na hamu kubwa sana ya kumpata, na leo sasa tuko naye. Haiko tena ni kwenye mitandao, ni live. Ngoja kwanza nimpe mkono ili muone live kabisa.
Asante, asante mchungaji. Nafikiri kwamba schedule imekaa hivyo na ratiba zimekaa hivyo. Hivyo basi nitake tu watu wa Lexington, Kentucky kuattend on time, kwa sababu sisi watu weusi bana, kama imefanyika hapa Louisville kwa mchungaji Mabamba, tumeambiwa tufike hapa saa 4 tukafika saa 5. Tuliambiwa tukimaliza kula twende kwenye kanisa saa fulani, tukamaliza kula tukanyosha migongo, tukachelewa tena kurudi kwenye ibada. Wakati mambo hayo yanakwenda na muda. Alafu sisi hawa tunasema tuongezee, tuongezee. Sasa kwa mchungaji huyu wa Lexington, naomba tuwe on time Kaluta. Kwa mchungaji Kaluta tuwe on time. Kama amesema saa 4 ndio ibada inaanza, basi saa 3:30 tuwe tumeingia katika jumba la makusanyiko ili tupate semina kwa sisi vijana. Na mimi kama kijana nitakuwepo. Jamani vijana wa Lexington, mimi mnanifahamu vizuri. Hamna pa kunikwepa hapo, na wajua kutoka makanisa yote, kutoka kwenye kanisa la Pastor Isaya, Pastor Gerard, Pastor nani, wote huko tunaombeni mkutano kwa Pastor Luka, ambako Kaluta, ambako huko ndiko Daniel Mgogo tutakutana naye kwa chakula cha kiroho. Vijana wa Lexington mpo na msiniangushe. Lakini sasa kipindi mnakuja, mje mmebebea zawadi za Mgogo. Mje mumkazie Mgogo kazi yake ifike mbali. Mgogo ana kazi kubwa. Anaweza kaongea Kichina, Wachina watamuita alafu tutamkosa. Kwa hiyo naamini Waafrika wenzangu hamtoniangusha. Lexington na wakubali sana. Mungu awabariki. Nawashukuru sana wachungaji wangu. Mungu awabariki. Bila nyinyi hakuna kitu, hakuna Manye Media. Amina. Asanteni sana. Okay.